No. Mambo gani ambayo tunafanyana rafiki yangu?
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Kwa nini umeweka damu kwenye nguo zangu ambazo tulikuwa tunafua wote jana?
Damu?
Ina maana hujaelewa bado, si ndivyo? Unajisaurisha.
Dadi, unajua mimi toka jana tulifua zile nguo, nilivyoona na mke wangu sijatoka nje. Zaidi ya wewe ulivyokuja kunigongea hapa. Ukiniambia mimi zako na
Acha ujinga wewe. Usijifanye ujui wakati wewe ndio uliyeweka damu. Wewe ndio uliyeweka damu. Kwa nini nguo zangu
Damu gani mimi nakwambia sijaweka? Sasa bwana unazidi
Acha kunipandikia, acha kunipandikia bwana. Wewe ndio uliyeweka damu kwenye nguo zangu.
Shemeji, kuna nini tena?
Shemeji, mwelekeze mume wako sawa.
Nini?
Mambo ambayo tumeanza kufanyana kwenye hii nyumba ni kila mmoja atamfanyia mwenzie kitu kibaya.
Fanya nini tena?
Kaweka damu kwenye nguo zangu.
Jamani, mume wangu ndo nimetoka kuamka naye saa hizi hivi.
Wow.
Hizo damu kaweka muda gani?
Mnaanza kusaidiana sivyo?
Kaweka muda gani hizo damu?
Sikia, mambo ya kishenzi mimi ndio siyataki. Kama
Wewe taratibu usinyoshe kidole mimi.
Jamani, kwani kuna nini asubuhi saa hizi nakurupuana? Shida nini?
Si huyu mpumbavu mwanangu. Tulikuwa tunafua wote nguo pale asubuhi. Sawa. Naamka leo hii asubuhi kama nivae nguo niondoke, nakuta amenitilia damu kwenye nguo zangu. Hivi kweli ni ungwana au rafiki yangu? Umeona ninavyofanyiwa? Eh? Huyu sio binadamu, tunafanyana mambo ya kichawi. Nguo zangu ametia damu huyu.
Ndugu yangu, shida nini? Eti imekuwaje tena?
Acha mambo ya kishenzi huyu.
Sikiliza Zondwa, kama ni kweli wewe ndio umetia damu kwenye nguo za mwenzio, walai umemkosea sana. Alafu ukizingatia sisi ni majirani, wenyewe wamepanga nyumba hii, sisi tumepanga nyumba hii. Sisi ni ndugu, sisi sio watu wa kufanyiana vitendo vya kishirikina kama hivi.
Mwambie mwelekeze.
Mwakibunda, naomba nisikilize mdogo wangu. Mimi Zonda najitambua afu na akili zangu timamu. Mimi leo hii Zonda nikaamka nimtie yeye nguo. Kipi alichonizidi yeye? Au kwa sababu gani? Wewe nini kengele?
Ah, wadadi. Ah. Vipi babu? Safi kabisa. Fresh fresh. Wapo. Vipi unaelekea wapi?
Naelekea kazini hapo mwanangu.
Lakini mbona kama uko sawa hivi?
Ni kweli. Dogo Zondo ananichanganya sana ujue. Mimi nilifua nguo zangu pale na yeye akafua nguo na tukaanika sehemu moja. Lakini nakuja kuamka asubuhi nakutana na nguo zangu zina damu afu nguo zake ziko vizuri tu.
Damu?
Ndio.
Okay. Dadi, hivi kwa upande wako unahisi hiyo damu huenda kawa ni ya nini?
Sielewi ni damu ya kitu gani. Ila kilicho nishangaza ndio hicho kukutana na damu kwenye nguo zangu.
Okay, fine. Mimi naomba tusina maneno mengi sana. Ila muda utakaporudi skani tukae tuwazungumze vizuri. Unajua hili jambo sio la kawaida.
Haina shida kaka. Tutakutana basi.
Fresh.
Bwana Jemedari.
Niambie Mwakibunda.
Mwenzako ninachokiwaza hapa. Nipate demu mkali wa kula naye bata hapa kijijini. Yaani kwa maana hiyo nitafute demu mkali wa kutamba naye.
Kwa hiyo Mwakibunda umeona ngoja utafute mwanamke ambaye ni bora saizi.
Of course ndo manangu.
Sawa sawa. Hilo mimi nadhani halina shida. Ila cha msingi tu kuweka msimamo katika swala unalohitaji.
Lakini Jemedari nikwambie kitu. Lakini mimi sio unaniamini.
Na nakuamini pia na kufahamu. Kwa katika hilo siwezi nikawa na wasiwasi na wewe.
Kuondoa shaka. Ila kikubwa tu tusubirie fisi aingie mchezoni.
Lakini kitu kimoja.
Ndio Jemedari.
Waswahili wanasema siku zote mpambanaji hachoki. Basi ukiamua kulifanya jambo lako lifanye kwa nguvu na akili zaidi ili ufanikiwe.
Na ninakuhakikishia nitajituma zaidi ili kila mtu anikubali.
Mimi yangu macho na kutazama kipi kinachoendelea.
Kuhusu hilo usijali ndugu yangu.
Hamna shida.
Vipi mwanangu, ile pisi yako ya kule mnaendeleaje sasa hivi?
Kiukweli bwana, mimi bwana tunaendelea sawa, ila ijapo kidogo sasa hizi nimetulia kidogo mambo yangu ni. Yeah.
Kuhusu hilo sio na shaka ndugu yangu. Na ninakuhakikishia mimi mtoto nitampata, wewe mwenyewe utanisifia.
Huyo anapita.
Hamna shida.
Mwanangu si mali.
Mwakibunda, mimi mambo ya wanawake nishaacha mwanangu.
Sasa subiri mimi nikuonyeshe mwamba. Sister. Sister. Nishakwambia waga mimi nikitaka waga sikosi. Namba ya mtoto hii hapa.
Umenifurahisha kiukweli.
Mimi mwamba. Nimetisha sio?
Hela sana. Huo ndo wanaume sasa.
Umeona? Mimi nilikuahidi. Kusema mimi hakuna mtu yeyote atakaye nikataa katika hiki kijiji.
Katika siku ambazo nimeamini kwamba Mwakibunda anafanya kweli ni leo.
Umeona je?
Nilitulia niangalie jinsi gani utakavyomconvince yule mwanamke.
Kwanza nilipofika tu pale mtoto kapagawa.